Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado huja subscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, na yaguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club wameshuka dimbani leo wakiikaribisha timu ya Ruvushooting ya kutoka mkoani Pwani. Simba Sports Club wakicheza mchezo wao kiporo huo wameweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya timu ya hiyo ya Ruvushooting ya Masao Bwire ambaye alikuwa akipiga mikwara kuwa hawatishwi na kiwango ambacho Simba hivi majuzi walikionyesha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambapo waliweza kuitoa AS Vita. Simba Sports Club katika kipindi cha kwanza walishindwa kukwamisha mpira nyavuni. Mpira unakwenda mapumziko, magoli ilikuwa ni 0-0. Lakini kabla kipindi cha kwanza kijakamilika, dakika ya 42 mwalimu Patrick Aussems aliamua kufanya mabadiliko ambapo Meddie Kagere pamoja na Haruna Niyonzima waliweza kuingia kuweza kuchukua nafasi za Rashid Juma pamoja na mnamo dakika ya 53 kipindi cha pili Simba Sports Club walifanikiwa kupata goli la kwanza kupitia kwake Paul Bukaba ambaye ni mlinzi wa Simba Sports Club, na dakika ya 56 Simba waliweza kupata goli la pili kupitia kwake Meddie Kagere kwa njia ya mkwaju wa penalti baada ya Adam Salamba kufanyia madhambi katika eneo la hatari. Na hivyo hadi mpira unamalizika, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli hayo 2-0 na kuweza kuendelea kuongeza zile spidi zake ama mbio zake za kuweza kutetea ubingwa wake ambao waliunyakua msimu uliopita wakiwa wamefikisha pointi 54, wakiendelea kuwafukuza wapinzani wao walioko huko juu ambao ni Dar es Salaam Young Africans mwenye pointi 67 akifuatana na Azam FC, na Simba sasa inashika nafasi ya tatu katika msimamo huo wa ligi ikiendelea kupasha viporo vyake na kuvila bila wasiwasi wowote. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.